Tangazo ambalo unaliona linafanya vizuri, tangazo ambalo linaleta matokeo mazuri ambayo mtu anakuwa anayataka, sio matangazo ambayo yanakuwa ni ya kubahatisha, ni matangazo ambayo yapo kisayansi kabisa, unaweza ukayathibitisha kwamba hili tangazo limefanya vizuri kwa sababu ya hii. Yaani tangazo lako kufaulu sio bahati. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo aware na kuweza kufanyia kazi, na mwisho wa siku kutengeneza tangazo ambalo litakuwa ni bora. Episode ya siku ya leo haitakuwa na mambo mengi sana, ndena nikakave vitu vitatu tu, kwa maana ya sehemu tatu ambazo huenda zinakukosesha matokeo mazuri kwenye matangazo yako, na ndio hizo sehemu ambazo pia ukiziboresha zitaweza kukupa matokeo ambayo yako bora zaidi kupitia matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa aware kabisa na kitu ambacho kinaweza kikakupelekea wewe ukapata matokeo mazuri sana kwenye matangazo yako. Kitu cha kwanza ambacho kinaamua kwa kiasi kikubwa sana matangazo yako kuweza kufanya vizuri ni offer. The way ambavyo utaipackage product yako ama service ndiyo pia itaamua wateja waichukue ama wasiichukue. Yaani hapo ndo mchawi yeyote anatakiwa kukaa hapa. The way ambavyo uta represent package yako, the way ambavyo uta represent service zako, ndivyo hivyo pia watu watakavyo perceive. Ukiweka katika mazingira ambayo hayawezi kushawishi, ndo hivyo pia itakuwa imekula kwako, hakuna kitu ambacho kitajitokeza. Kwa hiyo offer ni alpha na omega, nasemaga hivyo kwa matangazo, kwa sababu unaweza kuwa na budget nzuri, kama hauna offer ya watu kuweza kuchukua, itakuwa ni kazi bure. Utakuwa na ad creative nzuri, kama huna offer nzuri ya kuwashawishi watu wachukue, itakuwa ni kazi bure. Unaweza ukafanya settings za muhimu kabisa za msingi za kufanya wewe upate matangazo ambayo yatakuwa ni bora, lakini still bado itakuwa haitoshi, kwa sababu kitu ambacho unawapelekea hakitokuwa na ushawishi, hakitoweza kuwavutia na watu wakachukua hatua. Kwa hiyo offer ni kitu cha msingi sana kwenye matangazo yako. Lakini pia namba 2 ambayo inafelisha watu wengi sana kwenye matangazo ni payment methods. Yaani namna ambavyo mteja atalipia product yake imekuwa ni changamoto sana. Kuna watu wana wish kufanya pay on delivery, kwa maana ya wateja walipie baada ya kupokea mzigo wao. Kuna watu wanataka mteja alipie ndipo apelekewe mzigo. Kwa hiyo hapa unakuta kuna changamoto, yani kuna mvutano kati ya mteja sasa na muuzaji. Mteja anaogopa kutapeliwa, kwamba anaweza akatuma pesa na mzigo asipate, lakini pia at the same time mfanyabiashara naye yuko bado na wasiwasi kwamba anaweza nikatuma mzigo nisilipwe hela yangu, ama nikatuma mzigo na mtu akaenda akaukataa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii ni sehemu ambayo unatakiwa kuwa aware nayo sana. Ni lazima ukae chini ufikirie ni njia gani ambayo wewe haitokuwa na madhara makubwa kwako, haitokuwa na riski kubwa kwako, lakini pia kwa mteja haitokuwa na riski kubwa sana. Na huwa napendekeza zaidi au ukifocus zaidi na upande wa riski ya mteja, inaweza ikawa ni bora zaidi, kwa sababu mteja hana cha kupoteza, wewe ndiye una cha kupoteza. Mteja akisema okay, sinunui, nitatafuta sehemu nyingine, it's fine, lakini wewe kwa upande wako product ndio hivyo, kidogo itaendelea kubakia na vitu kama hivyo, and then biashara inaweza isiende vizuri sana. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza mazingira ambayo mteja hatakuwa na stress kabisa kwenye issue ya malipo, yani atatumiwa mzigo wake, atafanywa delivery, and then payment atafanya kwa namna ambayo unahisi wewe inaweza ikawa ni rahisi kwake, ili kuepusha hizo riski. Mteja anaogopa kupigwa, mfanyabiashara naye anaogopa kupigwa. Sasa hapa wewe ndio unatakiwa kusolve kama mfanyabiashara. Hii kesi inabidi wewe ndio uisolve ili kuweza kuendesha biashara yako katika namna ambayo itakuwa ni bora zaidi. Na namba 3 pia ambayo inaathiri sana matangazo mengi yanashindwa kupata matokeo mazuri ni delivery systems. Jinsi ambavyo bidhaa itamfikia mteja. Hapo juu nimezungumzia kwamba mteja anaogopa kupigwa, at the same time mfanyabiashara naye anaogopa kupigwa. Pia kuna hii issue ya delivery, ni kama zinaendana fulani hivi na hii ya payments, lakini hii sasa ni tofauti. Hii ni wakati tayari labda payment imeshakuwa solved. Wewe unatumia utaratibu gani kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa inamfikia mteja wako? Ni kitu ambacho kitaamua pia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuleta matokeo ambayo ni mazuri sana kwenye matangazo yako. Kwa hiyo wakati wa kufanya matangazo yako, hakikisha hizi kona zote tatu ziko vizuri. Weka ofa yako ambayo iko poa zaidi, lakini pia hakikisha payment method ambayo watu wataitumia kufanyia malipo iko bora zaidi, na Delivery system iko poa, haina changamoto yoyote. Hapo utakuwa huna reason nyingine tena ya kuweza kufeli kwenye matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Na hili ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata matokeo ambayo yako vizuri na mwisho wa siku biashara yako ikaendelea kwenda mbele. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa kwake, tafadhali share naye, na usisahau pia kuniachia comment yako katika upande wa comment, ni kitu gani ambacho umejifunza na kipi ambacho unawishi kuweza kujifunza kupitia podcast hii. Mimi ni Yoram